Kwa jina naitwa Kulwa Sambili, ni mzaliwa wa mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, na kwa sasa naishi Dar es Salaam, maeneo ya Kawe. Nimezaliwa miaka kadhaa iliyopita huko kidogo, na mimi nimekula kula chumvi. Sisi tulizaliwa watoto 10 kwenye familia yetu, lakini kwa bahati mbaya mmoja akafariki. Kwa hiyo tumebaki watoto 9, na mimi ni mtoto wa mwisho katika familia yetu, na maana tuko mapacha, ndio maana naitwa Kulwa. Niko hapa leo niwapeni stori yangu kidogo kidogo ya maisha hadi nafika hapa. Mnamo 2013 ndipo nilikuja rasmi katika jiji la Dar es Salaam kuja kusaka maisha, lakini nilishawahi kuja nyuma huko, muda huo niko mwanafunzi, nilikuwa nakuja likizo 2010 na 11, lakini 13 ina maana ndio rasmi kuja kutafuta maisha. Na nilipofika hapa, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kazi ya bustani, gadeni, ila ni bustani ya maua, na sio mbali, ni hapa hapa Kawe, maeneo ya msikitini. Kuna mtu alikuwa amenichukua na kunipa hicho kibarua, na nakumbuka mshahara ulikuwa 30,000 kwa kipindi kile, lakini kwa kuwa nilikuwa niko bachelor kidogo, nilikuwa nakidhi mahitaji, lakini kulingana na ile kazi ilikuwa inanipa kidogo visenti visenti vya hapa na pale, kwa nilikuwa naishi vizuri tu bila shida yoyote. Lakini nilipofika muda fulani hivi, kiukweli ile kazi mimi nikaacha kwa yule jamaa, nikahamia sehemu nyingine. Na nilifanya vile sio kwa bahati mbaya, lakini kikubwa zaidi ambacho kilinifanya nije huu mji kwa ajili ya kuja kujifundisha fani. Kwa hiyo nilivyohamia sehemu nyingine, tayari pale kulikuwa na opposite na yule mtu ambaye ndio alikuwa fundi pale, ni fundi ushonaji, alikuwa anaitwa Majasho. Ya alikuwa fundi mkubwa sana pale maeneo ya msikitini. Kweli nafanya kazi za gadeni, nikishamaliza kumwagia, baada ya hapo narudi pale kama kupiga story, lakini kuna kitu nilikuwa pale nakihitaji. Basi yule bosi wangu mwingine akanambia, mimi bana, kwa sasa sina uwezo wa kukulipa, kwa hiyo ningeomba tuishie hapa. Na kulikuwa na deni pale, yule alikuwa ananipa 40,000, wa mwanzo 30, huyu 40,000. Akasema sio mbaya, lakini yule wa mwanzo nilikuwa nalala kwake. Nilipofika huyu wa pili, sikuwa na mazingira ya kulala, nikawa nalala kwenye fremu ya mtu. Namshukuru sana yule mzee, alikuwa anaitwa Mfaume, alikuwa anashona seat cover pale pale maeneo ya msikitini. Kwa hiyo nikamuomba, akaniruhusu kulala mule. Basi maisha yakaendelea hivyo, nalala mule. Lakini mwisho wa siku sasa nilivyoingia kwenye ufundi rasmi, nikahama kwenye ile frame ya yule mzee, nikahamia sasa kwenye frame ya yule fundi. Kwa hiyo kanifundisha, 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 kanifundisha. Mwisho wa siku kukatokea pia na changamoto. Kuna siku, unajua mimi ni mtu mmoja ambaye huwa sipendagi sana maneno maneno. Manake unajua maneno maneno sio mazuri. Mwisho wa siku yeye na mimi tukatengana. Yaani ina maana mimi sasa nikarudi tena gadeni, sababu kulikuwa na kaka yangu pale ambaye ndio wa baba mmoja mama mmoja, anaitwa Salumu. Na kabla sijaanza, yani tuseme kabla sijaacha kule kazi kwa yule mtu wa kwanza, Mimi nilimfuataga kaka yangu. So mimi nimekuja hapa mjini sijamuaga kaka, yani kwamba anakuja mjini. Lakini nilijua kabisa nikija mjini hawezi kunifukuza. Nikipata changamoto lazima tu atanisaidia kwa sababu yule pale ni brother. Umeona? Lakini sawa, nimeishi hivyo, mwisho wa siku mimi na yule jamaa ambaye ni Majasho tukawa siko naye tena. Nadhani nakumbuka ule mwaka ulikuwa 2015. Baada ya hapo nikatafutiwa kazi ya gadeni kwa mzungu mmoja hapo Mbezi Beach. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi hapo, nalipwa 150,000. Kiukweli sio mbaya, kwa sababu nilikuwa ni kijana ambaye sina majukumu kwa muda huo. Kwa kile kipato kilikuwa kinakidhi mahitaji yangu. Basi nimefanya fanya kazi, mwisho wa siku nikasema no, mimi nahitaji niwe fundi. Sasa nafanyaje? Sasa pale pale ukiachana na huyu brother wangu ambaye ni Majasho, kuna brother mwingine alikuwepo pale na yeye ni fundi. Alikuwa anaitwa Kapela. Nikamfuata brother wangu ambaye ndo wa baba mmoja mama mmoja, nikamwelekeza, brother, mimi sawa, nimeacha pale lakini bado mimi fani naihitaji. Akaniambia haina shida, nitakwenda kukuombea pale, kwa sababu wote hao walikuwa kama marafiki fulani hivi. Kweli akaenda akaniombea, na yule jamaa nashukuru Mwenyezi Mungu hakukataa, ni mtu fair sana. Hiyo sasa ndio 2016 hiyo nikaanza rasmi kwa yule fundi. Kweli nimepambana, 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 nimepambana 2016 mpaka 2019 nikaachana na yule jamaa. Na sikuachana kwa ubaya, ila ilifika muda yule jamaa, yule brother, ikawa kama haniamini kwa sababu tayari nimeshakuwa fundi. Kwa hiyo akaona kama mimi nachukua kazi kwa siri ninazifanya, lakini haikuwa hivyo. Umeona? Mwisho wa siku tukahama ile ofisi ya mwanzo, tukahamia ofisi nyingine tena. Hiyo ndio 2019 sasa hiyo. Sikumbuki ilikuwa mwezi gani. Baada ya kuhamia kule, maana zamani funguo alikuwa ananiachia mie. Kifunga ananiachia funguo, yeye anaondoka. Au la sivyo yeye anaondoka, mimi naendelea kubaki pale. Umeona? Lakini tulivyohamia kule nikaona no, huyu brother kashavunja uaminifu na mimi. Kwa hiyo siwezi kukaa naye tena. Umeona? Basi 2009 ile mimi nikaachana naye. Lakini kumbuka kipindi hicho mimi nimefanya kazi nyingi sana kwa watu, kwa washua, kazi za gadeni nimezifanya sana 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 sana. Lakini kazi ya mtu ni ya mtu tu. Sawa, tulivyoachana na yule bro, na kipindi kile tayari yule brother wangu yeye tayari ameenda kuanzisha maisha mengine huko kijijini. Yaani aliamua kurudisha kabisa maisha yake kijijini, na mpaka leo ninapozungumza hapa yupo kijijini anafanya shughuli zake. Amejiwekeza kule, amejenga, ana mashamba. Unaona? Basi 2019 nikarudi tena rasmi tena gadeni, kwa sababu yule bro aliniachia gadeni yake ile niwe naiendeleza baada ya yeye kuondoka kijijini. Basi nikawa naendelea pale, nimeweka maua nini, nashukuru Mungu. Lakini muda huo tayari mimi nina familia. Sababu tangu 2017 mimi pale ndo nilipoanza sasa kutafuta mke. Lakini kumbuka natafuta mke bado niko kwa watu. Yaani bado namtegemea mtu. Nategemea kazi ya mtu, ofisi ya mtu. Oya, sio poa. Si mchezo. Lakini sawa, nashukuru niliweza kukava ile familia, na mpaka ninavyozungumza sasa ile familia bado ninayo, naendelea kuihudumia. Kwa hiyo sikukata tamaa. Yaani yote yaliyotokea mimi sikukata tamaa. Ilipofika 2020 nikasema yes, hapa mimi sasa inabidi nitafute sehemu ya kwangu ya kupatia riziki. Kweli nikatafuta kisehemu changu. Kiukweli mdao nilikuwa na mashine yangu moja nilikuwa nimeinunua 2018. Mdao bado niko kwa yule brother. Siwezi kuwasema ubaya, nawashukuru sana kwa sababu hawa mimi ndio wamenifundisha maisha, na hawa watu ndio wamefanya mpaka leo mimi naendelea kuishi Jiji ya Dar es Salaam, na sitarajii kuondoka kesho wala kesho kutwa, na inawezekana umauti ukanikuta hapa hapa, kwa sababu pia hapa makaburi yapo ya kuzikana. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza mimi, vijana, kiukweli tusikate tamaa. Kuna maisha fulani mimi kiukweli mengine nimeyapitia, nimeamua tu kuzungumza kiufupi zaidi, lakini ingekuwa nimekata tamaa mapema nisingefika hapa nilipofika. Lakini kikubwa kilichonifanya mimi nifike hapa pia ni heshima, kumheshimu kila mmoja. Mimi namheshimu mtoto, namheshimu mkubwa, namheshimu mzee. Ndio maana ukijaribu kutafuta taarifa zangu za tabia mbaya hauwezi kuzipata. Yaani hauwezi kuzipata hata kidogo. Umeona? Kwa hiyo vijana wenzangu, mimi sitaki kuwachosha sana, japo story ni nyingi. Mimi naomba niishie hapa, lakini hiyo ndio short story ya maisha yangu mpaka hapa nilipo kwa sasa. Asanteni sana.